Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie ambaye ni balozi wa amani ameshiriki kwenye sherehe za maadhimisho ya mwaka mmoja ya uamsho wa Injili ya kinabii tangu alipoanza kutangaza dira hiyo Februari 27, 2022 mkoani Arusha. Nabii huyo ambaye amewasaidia watu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwainua kiuchumi, kuwazawadia magari, bajaji, pikipiki, nyumba za kuishi pamoja na kuwasaidia watu fedha za mitaji, ikiwemo zoezi kubwa ambalo alilifanya la kutoa shilingi milioni 100 kwa wafanyabiashara wa soko la Samunge lililopo mkoani Arusha. Amezungumza jinsi ambavyo ameweza kupambana katika huduma yake huku akitoa machozi madhabahuni wakati akieleza jambo hilo.
Kwanza mimi kama mimi nina zaidi ya miaka 40 katika utumishi, lakini huduma kama huduma ina miaka 32. Kanisa kama kanisa lina miaka 24. Maana kuna huduma, alafu baada ya huduma inafanya mambo mengi, baadaye ndani ya huduma kukazaliwa nini? Kanisa. Kanisa tangu lilipozaliwa tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 1999 likiwa na watu 120 wa Masai tupu. Ndio maana nikamwambia balozi, nikatuma ujumbe kwa askofu, nikamwambia askofu, mwambie balozi, mwambie balozi, wale Wamasai hawajaimba na kuna wale vijana vile wa Kimasai. Kumbukeni kanisa lilianza na Wamasai 120. Kwa hiyo wale wamama wakapewa nafasi haraka sana wakaimba. Na bado kuna wale vijana sijawasikia, niliwasikia jioni siku ile. Nitapenda niwasikie baada ya hapo pia. Kwa hiyo Wamasai 120 walinifanya mimi, yani mimi nilikuwa mchungaji wao tayari. 120. Japo nilikuwa mchungaji kabla ya hapo, mtumishi kabla ya hapo, lakini siku naanzisha kanisa rasmi ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 1999 pale mjini mwa Daudi, sebuleni kwangu. Walikuwa wanakaa wote na wanakaa mpaka nje, na sadaka tulikuwa tunapata shilingi 3,500 kwa Jumapili, na nikitoka nje nawashika mkono muumini mmoja mmoja, nawaambia asante kwa kufika, nawaambia asante kwa kufika. And then katika kupokea kuwapa mikono, kuwashukuru kwa kufika, yani ilikuwa saa ya kutoka, mimi natangulia nje, natoka na washika mkono, asante kwa kufika. Watu 120. Alafu anatokea mama mmoja anasema sijala siku tatu, shida. Anasema ile sadaka 3,500 mpe yote.
Jamani, Wamasai mko wapi jamani? Wamasai mko wapi?
Inawezekana kabisa katika wale niliowasaidia, nakumbuka ile kanisa niliwasaidia vitu vingi, nguo, nilileta kontena kutoka Marekani na vitu vipya, nguo mpya, viatu, nini, nikawagawia wote. Nilikuwa napenda kuona watu wako na maisha mazuri. Na hiyo ilikuwa ni drive kwenye maisha yangu. Inawezekana walioko nami leo katika lile kanisa ni wachache, Kama ilivyo leo, nimewasaidia wengi, maelfu ya watu, lakini ambao niko nao ni wachache, kwa sababu it's not about quantity, it's about quality. Sio katika wingi, ni katika ubora. Sio katika wingi wa watu, ni katika ubora wa watu. Na ubora wa watu unakuja katika kuimprove quality of life, ubora wa maisha yao. Kwa hiyo tunapofikia mwaka mmoja wa uamsho, kwa sababu baada ya huduma kwenda miaka mingi, unafika mahali huduma inahitaji a new drive, inahitaji nguvu mpya. Nataka niwaambie, Mungu hutumia wanadamu tu, hachukui perfect people, anachukua the unqualified to qualify them. Watu wasiostahili anawastahilisha, watu wasioheshimiwa ili awaheshimishe. Unanipa mimi chakula mara kwa mara, huwa mnasema chakula cha baba, chakula cha, mnakumbuka eh? Tunatoa chakula cha leo, nimewapikia mimi chakula leo, mimi ndo nimewapikia chakula. Chakula kile kule kinapikwa kizuri hatari na kingi cha kutosha, cha kutosha mpaka hata ukitaka kubeba wewe beba peleka nyumbani kabisa. Leo mimi nimewapikia nyie na nyie. Nimesema kile kitu mnasemaga chakula cha baba, leo nasema chakula cha wanangu. Kwa hiyo msijali, mambo yote yatakuwa vizuri, tuko sawa sawa. So wale pepo literally pepo anawaambia Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, but who are you? You guys, who are you? Nyinyi ni nani? Mbona brand yenu haijulikani? Mara unaitwa Mwakipesile, si Mwakibwengo. Who are you? Paulo tunamjua. We Mwakibwengo umetoka wapi? Where are you coming from? Biblia inasema wakawararua. Unafahamu hiyo? Wakawararua, wakawaweza. So brand is very important. Kama unajenga brand ya Yesu, unaijenga kwenye brand ipi ya kwako? Maana zinaenda pamoja. Lazima brand yako ijulikane. Who are you? Si kama mnanielewa. Inafika wakati watu hawanunui vitu kwa sababu vinauzwa, kwa sababu inaitwa labda karanga au inaitwa kitu fulani au nini, inanunuliwa kwa sababu ina brand, inaeleweka. Hata waumini wangu hapa wakisafiri kama hivyo, wanasafiri kwenda kwenye uamsho, wako na basi, wakishasema tu ngurumo ya upako, polisi traffic wakasema ngurumo ya upako huko manjiani, ngurumo ya upako ni ile ya GeorDavie au ni ipi? Ukishasema ndio, basi piteni. No, unatembelea brand. Lakini GeorDavie imemchukua miaka kujenga jina GeorDavie likasikika. Mungu mwenyewe hana shida, akisikia GeorDavie anajua huyu ni ufalme wa Mungu. Lakini wachungaji na maaskofu wana matatizo, wakisikia GeorDavie wanasema huyu ni mtu, tunamtaka Yesu. Wewe mtafute Yesu mara moja. Ndio maana hamna pesa, mnahangaika.
Hela tunapeta. Tumejenga brand, tumejenga brand, tumejenga brand, tumejenga brand. Usikubali mtu ajaribu kufuta brand yako. Mtu kuifuta brand yake inamaanisha anataka kuua biashara yako, anataka kuua unachokifanya, anataka kukupoteza kwenye jamii, sikuelewe tena. Mtu anapotaka kufuta brand yako, yaani anataka kukupoteza kwenye jamii inayokujua. Usikubali mtu afute brand yako. Your brand is your life. I repeat, narudia. Your brand is your life. It has taken you many years to build it. Imekuchukua miaka mingi kujenga brand yako. Kama ninachoongea kikikupita hiki, ukawa umekaa tu unasinzia ukielewi, jua wewe umekusudiwa kupotea. Umekusudiwa nini? Lakini ukisikia unasisimka ninapoongea, jua you are going somewhere. Kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda na utafika katika jina la Yesu Kristo. Kasambale hakuwahi kutembea na Mungu maishani, alikuwa anaabudu mizimu, miungu ya kipagani. Kwa hiyo mimi nikiwakabidhi ninyi kwa jina la ukoo wetu, nikasema ninyi baba yenu kiroho anaitwa Kasambale, ina maana nimewakabidhi kwa miungu ile ya baba yule, babu yule wa kule wa ukoo walikuwa wanaabudu. Ndio maana unakuta makanisani vita vya waumini vinaendelea kuwa vikubwa vya kuteswa na nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji anaitwa Mwakigwengo. Yes. You gotta change your name, man. Jina unalo, ila tatizo ni kwamba mfumo wa dunia unakupotezea brand. Hujanisikia. Ngoja nirudie. Jina tayari unalo zuri, ila hupendi kulitumia. Lile jina ulipewa wewe, si unalijua wewe jina lako ulilopewa kabisa. Ile ndio brand yako ya hapa duniani kufanikiwa maisha. Lakini ile wewe huitumii kwa sababu mfumo wa dunia umeandaliwa kupoteza brand za watu ili wasitambulike, wapoteze kabisa, wapotee, wawe si kitu. Moses ni jina la babangu, baba mzazi. Lakini babangu sikufuata Mungu wake, yeye ndo aliyefuata Mungu wangu mimi. Yeye ndo alifuata Mungu wangu mimi mpaka anakufa, alifuata Mungu wangu mimi. Mungu wa mbinguni ninayemwabudu, huyu ambaye GeorDavie Mtanzania anayemwabudu, huyu Mungu wa GeorDavie, sio Mungu wa Kasambale. Kasambale, I don't know those guys. I really don't know. Imeandikwa tu for the sake of kitambulisho, kwa sababu system inasema lazima kitambulisho kiwe na majina matatu, kwa hiyo inaishia habari zake wapi? Lakini unapokuja kwenye maisha yangu, pasipoti yangu, jina langu GeorDavie ndio jina la kwanza. Na huyo ndio mimi. Kokote ukienda ukisema GeorDavie, nabii mkuu wewe. Unaongea habari za nabii mkuu. Kwa nini? Ni brand. Ukisema Kasambale unapotea, wanasema nabii Kasambale. Ni nani? Maana hii wasanii wale wa comedy wale wanaweza kuigiza vizuri. Ni nani? Yule nabii Kasambale wa Kisongo. Hatumjui. Kisongo yuko bwana mmoja anaitwa GeorDavie. Ndio huyo huyo. Sasa ulikuwa unampoteza kwa nini? Ona ulivyotumiwa na shetani kutaka kumpoteza, kupoteza brand ili watu wasimuelewe, wasimtambue. Unakuja na jina lingine la ajabu, jina la waabudu mizimu. Mimi hamna utukufu katika jina langu la Kasambale, hamna utukufu wote. Utukufu upo, nimeujenga katika brand ya jina la GeorDavie, ndiko utukufu ulikojenga, na Mungu anatambua hilo. Kama yule bwana nani yule Na nataka Watanzania mtambue hivi. Si ndio ulisema hivi? Hebu ongeeni. Na nataka dunia ijue hivyo, na nataka Tanzania ijue. Ongea tu hicho kipande peke yake. Sauti ile ya Mwalimu Nyerere. Mwenye.
Na nataka Watanzania watambue na dunia ijue hivyo.
Asante sana. Asante sana. Tunaongelea nini? Brand. Kwa sababu Mungu huinua brand.
Wamekuja kumshukuru Baba kwa kuwapa milioni 100, 100, milioni 100, milioni 100 Samunge. Na hapa Baba, kuanzia jana zimeanza, leo ndio wameanza kuingiziwa zile fedha kwa sababu wamefungua akaunti CRDB, kwa hiyo wameanza kuingiziwa.
Ndio.
Nafikiri hao walioko hapa ndio tayari wameshapokea. Mwenyekiti, maneno mawili tu.
Baba, nikushukuru sana. Kwa jina naitwa Ndugu Jola Miraji, mwenyekiti wa soko la Samunge.
Ndio. Yes. Yes.
Baba, nakushukuru sana sana na Mungu akuzidishie.
Ndio. Amina.
Kwa sababu Samunge ilikuwa kama kisiwa fulani ambacho watu walikuwa wanapita tu hawakioni.
Kweli.
Lakini Baba, Mungu akakupa uwezo na nyota ikang'aa ukapaona, na wewe mwenyewe ukafika ukashuhudia.
Yes.
Baba, Mungu akuzidishie sana, na sisi tumeona tusikuache Baba, tuwe na wewe kama watoto wako, tukaona tukuletee ndafu kwa heshima, uikumbuke Samunge maisha na milele, pamoja na milioni 2. Asante, naomba Baba nikukabidhi.
Asante sana. Nitapokea kamba, ndio kama ishara ya kupokea. Asante, nimepokea jamani. Na sadaka yao pia milioni 2 nimepokea. Na wabariki kwamba kuanzia sasa msianguke chini kiuchumi, mzidi kunyanyuka juu. Kila iitwapo leo uchumi wenu uzidi kuwa bora, imekuwa kwenu. Amina.
Alice Matthew, una shilingi 100,000, naomba upeleke.
Asanteni sana.
Sasa wakati huu mtu yeyote
Machinga na mkokoteni.
Ndio baba.
Na kusapoti milioni 1.
Asante baba.
Nakusapoti shilingi milioni 1. Hebu niletee. Niletee wallet yangu.
Huyo, yes, huyo ni baba yetu huyo.
Hapa. Maisha yako yazidi kupanda viwango, uzidi kubarikiwa, usirudi chini kiuchumi, uende juu kuanzia sasa.
Asante baba. Asante baba.
Mungu unayemtumikia kuinue.
Asante baba.
Case closed. Amen. Hallelujah. Hallelujah.